Na kichwa cha taarifa yetu kinasema kujivua wanachama wa ACT Wazalendo na kusudio la kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, mtakumbuka kwamba mnamo tarehe 13 mwezi huu mimi Samson Mwigamba niliandika barua kwa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo nikimweleza uamuzi wangu wa kujiuzulu uongozi ndani ya chama na kubaki mwanachama wa kawaida. Napenda kuufahamisha umma wa Watanzania na wanachama wote wa ACT Wazalendo kwamba baada ya hatua yangu ya kujiuzulu kwa hiari kabisa na bila kumkashifu mtu wala chama, baadhi ya wanachama na viongozi ndani ya chama wamegeuka vichaa, wakinitukana kila aina ya matusi. Ajabu zaidi ni kwamba hata pale wanachama waadilifu wanaoifahamu na kuitetea vema misingi ya chama, ambao baadhi yao wameambatana nami hapa, wanapojaribu kuwaelekeza wanachama wanaopromosha matusi na kuwakumbusha tulikotoka, tulipo na tunakoelekea, nao wanaambulia matusi na kuonekana kwamba ni genge la wasaliti ndani ya chama, yale yale ya tulikotoka. Cha kusikitisha zaidi ni kwamba kwenye majukwaa hayo ambako tunatukanwa, viongozi wote wakuu wa chama wapo, lakini wengi wao wamenyamaza kimya bila kuwakemea wanaopromosha matusi, ambao baadhi yao ni viongozi wa makao makuu ya chama. Hii ina tafsiri mbili tu. Aidha, wao ndio wanawatuma kututukana, ama wanachekelea sisi kutukanwa kwa kusema ukweli na kutekeleza kwa vitendo msingi namba 6 wa chama chetu ambao unasema uhuru wa mawazo na matendo. Kwa kuzingatia hali ilipofikia ndani ya chama, baadhi yetu tumeamua kujivua wanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Uamuzi huu tumeufikia baada ya kuamini na kushuhudia kuwa uongozi wa sasa wa chama hiki unachepuka kwa kasi mno nje ya misingi ya chama, na sasa chama kimebaki kuwa jahazi ambalo tanga lake limechanika na likakosa mwelekeo, na hivyo kubaki kuyumbishwa kila upande kutegemea na mawimbi ya bahari yanayolipiga jahazi hilo. Hata hivyo, sisi ni wanasiasa na uwanja wa mwanasiasa ni chama cha siasa. Kwa mwanasiasa, chama cha siasa ni kama timu ya mpira kwa mchezaji. Huwezi kuwa mchezaji mahiri halafu ukawa huna timu na wewe unajiita ni mchezaji wa kulipwa. Kwa kuzingatia ukweli huu, hatukusudii kukaa nje ya uwanja wa mapambano ya kisiasa. Tumelazimika kutafakari na kuchanganua vyama vilivyopo vya siasa, na baada ya tafakari yetu tumeamua kujiunga na CCM kwa sababu zifuatazo. Na hizi ni baadhi tu, sitasema zote maana ni nyingi. Ya kwanza, CCM ya sasa ndicho chama kinachoaksi kwa karibu itikadi, falsafa na sera za ACT Wazalendo ambazo mimi na wenzangu tulishiriki kuziasisi. Wakati tunaanzisha ACT Wazalendo tulisema, na nukuu, chama cha ACT Wazalendo Kinalenga kuhuisha misingi iliyoimarisha taifa na sera zake zitalenga kufufua uzalendo, upendo, umoja na mshikamano wa Watanzania wote bila kujali rangi, kabila, dini, jinsia na ufuasi wa chama cha siasa. Na haya maneno yamefafanuliwa katika Azimio la Tabora ambalo linahuisha Azimio la Arusha. Tumejiridhisha kuwa mpangilio wa sasa wa CCM na serikali yake upo katika misingi hii, na serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli inaitekeleza misingi hii kwa ustadi mkubwa mno. Tumeamua kujiunga na CCM ili tuendelee kuwa sehemu ya mapambano ya kurudisha nchi katika misingi yake kama ambavyo tulidhamiria ndani ya chama chetu cha zamani. Namba 2, kujiunga katika mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi. Azimio la Tabora katika ukurasa wa 17 na 18 linazungumzia kuporomoka kwa maadili, kwamba ilifikia mahali Watanzania hatuamini tena kwamba mafanikio hutokana na kujitegemea na bidii katika kazi. Watanzania, narudia hapo, Watanzania tulifikia mahali hatuamini tena kwamba mafanikio hutokana na kujitegemea na bidii katika kazi. Tuligeuka kuwa taifa la watu wanaoishi kwa ujanja ujanja, wezi wa mali za umma wakisifiwa na kuchekewa, uongozi na utumishi wa umma ukigeuka kuwa tiketi ya kujitajirisha. ACT Wazalendo tulisema hali hii haikubaliki na lazima turudi katika misingi. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Azimio la Tabora na ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 ya chama cha ACT Wazalendo. Serikali na Rais Magufuli ipo katika vita kubwa dhidi ya rushwa na ufisadi, na kila mtu anajua. Na leo nchi yetu ndiyo kinara kwa mapambano, ndiyo kinara wa mapambano dhidi ya rushwa. Ukienda Kenya wanamjua Magufuli na mapambano yake dhidi ya rushwa, na waliwahi kusema watatamani Magufuli atawale Kenya na nchi zingine, mpaka kwa wazungu wanajua hilo. Lakini sasa upinzani ambao ndio uliasisi vita dhidi ya ufisadi umegeuka kuwa ndio watetezi wa mfumo wa kinyonyaji ulioitesa nchi kwa miaka mingi. Sisi tumeamua kujitenga na aina hii ya upinzani. Sababu ya tatu ni kujitenga na upinzani unaokerwa na mafanikio ya serikali. Tangu wanachama wenzetu Profesa Kitila Mkumbo na Mama Anna Mghwira walipoteuliwa kufanya kazi katika utumishi wa umma katika serikali ya Rais Magufuli, uteuzi ambao kama chama tuliunga mkono na tamko lilitolewa na kiongozi wa chama kwa niaba ya chama kuunga mkono na kumpongeza rais kwa uteuzi huo. Lakini viongozi wetu wamekuwa wakikerwa na kutishwa na utekelezaji wa majukumu yao, na hususan pale wanapoelezea mafanikio ya serikali ambayo wao ni sehemu yake. Kwa sababu hii kumejengeka tabia ndani ya chama ya kuwazodoa na hata kuwatishia kwa uvua wanachama hawa wanachama wenzetu ambao kwa kimsingi walifanya kazi kubwa katika kukianzisha na kukijenga chama hiki. Kuna asiyejua mchango wa Profesa Kitila Mkumbo. Kama ningeulizwa mwanzilishi namba moja, mwasisi namba moja wa ACT Wazalendo, hata nisingemtaja Zitto Kabwe, ningemtaja Profesa Kitila Mkumbo. Lakini sasa imefika mahali profesa anatishiwa kufukuzwa wanachama eti kwa sababu anaelezea mafanikio ya serikali ambayo yeye yuko ndani yake, tena akielezea mafanikio ya sekta ile aliyopewa yeye. Tunaamini hii ndio sababu ya msingi ya Profesa Mkumbo kujivua wanachama wa ACT Wazalendo Pamoja na kwamba hakuisema katika barua yake kwa sababu ya hulka yake ya uungwana uliopitiliza. Sasa tunajiuliza, inakuwaje? Inakuwaje uongozi wetu ukerwe na serikali inayotekeleza yale tuliyoahidi katika ilani yetu, na tena baadhi ya viongozi wenzetu wakiwa ni sehemu muhimu ya utekelezaji wake? Tulisema katika Azimio la Tabora kuwa rasilimali za nchi zinaboresha maeneo ambayo mabilionea na wasaidizi wao wanaishi, na kusahau kabisa kwamba Watanzania wengi wanaishi vijijini na huko ndiko kuna umasikini mkubwa. Hayo tuliyazungumza kwenye Azimio la Tabora. Leo miradi ya maji vijijini iliyokwama miaka mingi inafufuliwa. Wakala wa barabara vijijini umeanzishwa. Mradi mkubwa wa umeme wa Stiegler's Gorge uliolala tangu awamu ya kwanza unafufuliwa. Ndoto ya wananchi wa vijijini huko Kaliua, Saranda, Kilosa, Sumve na kwingineko inaelekea kutimia wanapotarajia kupanda treni ya umeme na kadhalika. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanapelekwa kwa wanavijiji baada ya kusevu hela kutoka kwenye udhibiti wa rushwa na ufisadi. Sasa inakuwa kero. Na kama ndivyo, kwa nini viongozi wa ACT tulimkubalia Mama Anna Mghwira amkabidhi Rais Magufuli ilani yetu? Kwa nini kiongozi wa chama alikataa kutoka bungeni siku ya hotuba ya rais ya uzinduzi wa bunge, na alipoulizwa baadaye akasema lazima amuunge mkono rais kwa kuwa aliyoyazungumza 60% yamo kwenye ilani ya uchaguzi ya ACT? Ni kitu gani kimebadilika leo? Asanteni kwa kunisikiliza.